Hakuna la kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu. Matokeo.
Sasa moja kwa moja tunakwenda kwenye somo letu fupi lenye kichwa kinachosema jiwe la kusagia.
Yes. Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Piga kelele, sema jiwe la kusagia.
Jiwe la kusagia.
Moja kwa moja tunaingia kitabuni.
Yes.
Kitabu kile cha Luka sura ya 17 mstari ule wa kwanza na wa pili, ikifuatiwa na Marko ile sura ya 9 na mstari ule wa 42.
Yes.
Tusome.
Nasoma neno la Bwana kutoka kitabu cha Luka sura ya 17 na kuanzia mstari wa kwanza. Nasoma kwa jina la Yesu. Akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja,
Makwazo hayana budi kuja.
lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake.
Ehe.
Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake,
Jiwe la kusagia ni bora lifungwe kwenye shingo yake. Endelea.
akatupwe baharini, kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hawa.
Akatupwe baharini. Endelea.
Mstari wa 3. Jilindeni, kama ndugu yako akikukosa, muonye, akitubu msamehe.
Mm. Ehe. Ehe.
Na kama akikukosa mara 7 katika siku moja na kurudi kwako mara 7 akisema nimetubu, msamehe.
Ehe. Ehe. Ehe, kitabu kinachofuata.
Marko Mtakatifu sura ya 9 mstari wa 42, nasoma kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na yeyote atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hawa waniaminio, afadhali afungiwe jiwe la kusagia shingoni mwake na kutupwa baharini.
Ehe.
Mstari wa 43. Na mkono wako ukikukosesha ukate. Ni afadhali kuingia katika uzima ukigutu kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda zako jehanamu kwenye moto usiozimika, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Na mguu wako ukikukosesha ukate. Ni afadhali kuingia katika uzima ukiwete kuliko kuwa na miguu miwili na kutupwa katika jehanamu, ambapo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Na jicho lako likikukosesha ling'oe ulitupe. Ni afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu.
Hapo hapo sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Mwezi wa 11 leo ni siku ya 9, sawa sawa na nambari 9 ambayo miezi 9 ya kukamilika kwa mwanadamu katika tumbo la mwanamke.
Amen. Amina.
Mungu akamilishe kila kilichopungua kwenye maisha yako.
Amen.
Ongeza amina nyingine, utabarikiwa zaidi. Amina ambayo haina uwezo, haina namna ya kukusaidia katika ibada hii. Piga na makofi mazito zaidi mbele za Bwana. Bado makofi hayajaridhisha, ongeza tena makofi mengine makubwa zaidi. Bado makofi yako ni madogo, ungepiga makofi makubwa zaidi. Sema amina na upate kubarikiwa zaidi. Wiki hii tumekuwa na mwongozo wa maombi kufuatia siku ya Jumapili ambapo asubuhi tulikuwa na ibada inayosema adui wa mipango ya familia yako.
Amen. Yes. Amen.
Na jioni pia tukawa na ibada ya ajabu sana inayosema adui alaye.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu nambari 11 ni namba ya adui 11 wapambanao na hatima za watu, wasiotaka matokeo makubwa katika maisha ya watu.
Yes. Amen. Amina. Amen.
Tuliangalia kwenye familia ya Ibrahim.
Amina.
Familia ya Isaac.
Amen.
Yakobo akazaa watoto 12.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Katika wale watoto 12, mmoja aitwaye Ruben ndiye aliyekuwa mzaliwa wa kwanza.
Yes. Amen. Amina.
Na kilimkera sana kwamba mtoto mdogo huku karibu mwishoni, Mungu anaamua amemchagua yeye apitishe mambo makubwa kwenye maisha yake.
Amen. Amen.
Na ndipo wakaamua kuunda timu ya namna ya kumuua.
Yes.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Na wote tunafahamu sosi yake ilianzia, ugomvi ulianzia kwenye ndoto.
Yes.
Ameota nyota 11.
Amen.
Pamoja na mwezi na jua.
Amina.
Mwezi ukiwakilisha mwanamke.
Amen.
Jua likiwakilisha mwanaume.
Amina.
Nyota 11 zikiwakilisha watoto 11.
Yes.
Manake baba alikuwa ni jua.
Amen.
Mwezi ulikuwa ni mwanamke.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana kwenye Ufunuo sura ya 12, unaona mwanamke amevikwa jua.
Yes. Amen.
Na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake.
Amina.
Lile jua ndio alilovaa kwa sababu Yesu ni mwanaume.
Amen.
Ndiye mtoto wa kiume aliyembeba kwenye tumbo lake.
Amen.
Kwa hiyo alivaa jua.
Yes.
Na juu ya kichwa chake kulizunguka nyota 12.
Amen.
Ikionesha aliye tumboni mwake ndiye yule Mungu wa makabila 12 ya Israeli.
Amen.
Ambapo baadaye alipozaliwa alikuja kile kilichoonekana kwenye maono.
Yes.
Akaamua kukidhihirisha.
Amen.
Akachagua mitume 12 sawa sawa na kabila 12 ya wana wa Israeli.
Amina.
Ambao alitembea nao kutimiza yale maono aliyoletewa duniani.
Amen.
Na akafanikiwa kuwaandaa kwa muda wa miaka 3.5.
Yes.
Kupata degree ya utumishi.
Amen.
Akawapeleka kwenye interview.
Amen.
Kwenye bustani inayoitwa Gethsemane.
Amen.
Bustani hii kihistoria, ilikuwa ni bustani ambayo ilikuwa ni bustani yenye jiwe kubwa sana la kusagia.
Yes. Amen. Amina.
Ngano.
Yes.
Ndio maana iliitwa Gethsemane.
Amen.
Bustani ya mikate.
Amina.
Yenye kusagia unga unaotengeneza mikate mitakatifu.
Amen.
Ndio maana Kristo alipokwenda pale, akalia saa yake ya mwisho.
Yes. Amen.
Akawaambia kaeni hapa tuombe, akawapa interview ya maombi.
Amen.
Tuombe tusije tukaingia majaribuni.
Amina.
Manake roho hii radhi, lakini mwili ninauona umekuwa dhaifu.
Yes. Amen.
Mara akaenda mbele kidogo akaomba mara ya kwanza.
Amina.
Mara ya pili.
Amen.
Mara ya tatu. Malaika wakaja.
Amina.
Wakamtia nguvu.
Ndio.
Na maandiko yanasema matone kama jasho la damu yakatona tona yakimdondoka.
Yes. Amen.
Kuonesha ya kwamba yeye lile jiwe la kusagia limeenda kumkamua sasa pale kwenye bustani.
Ndio. Yes.
Ikatoka damu ili kanisa lizaliwe kwa damu ya Yesu Kristo.
Amina.
Kwa sababu mwanamke anapotaka kuzaa, lazima kwanza damu itoke.
Ndio. Lazima.
Ndipo mtoto azaliwe.
Yes.
Ndio kanisa lilipokwenda kuzaliwa pale.
Ndio.
Ile damu ilionyesha kanisa jipya au kanisa la agano jipya kupitia damu ya Kristo.
Ndio. Ndio. Yes.
Usipoitika inawezekana umeshalogwa.
Amina.
Ongeza amina ambayo ni kubwa zaidi upate kubarikiwa.
Amen.
Ungepiga ameni ambayo ni nzito zaidi.
Amina.
Bustani hii ilikuwa kuna jiwe la kusagia.
Amen.
Jiwe hili lilikuwa linasaga ngano.
Amina.
Ambayo ilikuwa inatengeneza mikate.
Amen.
Na mikate hii ilikuwa ni mfano wa mwili wa Kristo.
Amen.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, anao uzima ndani yake.
Ndio. Yes. Ndio.
Manake ule mwili kwenda kusagwa pale, Kukamuliwa pale ili kanisa lizaliwe kupitia ule mwili wa Kristo.
Ndio. Yes. Ndio.
Ninaamuru kila jambo unalolipitia kizaliwe kitu kipya katika jina la Yesu.
Lolote. Amina.
Nasema kila mtihani unaopitia, kila jaribu unalolipitia, kila vikwazo unavyopitia, Mungu asikuache utoke hivi hivi.
Ndio. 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 Amina.
Litoke na kanisa, uzae kitu, kitoke kitu cha kukusaidia wewe na kizazi chako pamoja na familia yako.
Ndio. Napokea. Ndio. Amina. Yes.
Usipopiga amina unalogwa wewe.
Amina wewe. Hallelujah.
Ndio kwa maana leo ninakupa jiwe maalum.
Yes. Amen.
Sema amen.
Amina.
Jiwe hili ni alama ya kusaga. Sema amina.
Yes. Amen.
Ongeza tena amina na kubarikiwe zaidi.
Amina.
Ongeza amina na ubarikiwe sana. Ongeza amina na ubarikiwe sana. Yesu anasema nitakufanya kuwa chombo cha kusaga, cha kupuria, chombo kipya cha kupura.
Ndio. Yes. Amina.
Manake utaifikisha milima mahali ambapo hakujawahi kutokea moto, moto utatoka.
Ndio. Amina.
Mahali ambapo hakujawahi kutokea dhahabu, dhahabu itatoka.
Ay.
Mahali ambapo madini hayajawahi kutoka kwako yatatoka.
Amina.
Ninaamuru Mungu akufanye jiwe la kusagia.
Yes.
Popote unapokwenda utaprocess, hata kama hakijawahi kutokea kitu, kitatoka kitu katika jina la Yesu.
Popote. Ndio. Napokea.
Nenda kasage kwenye biashara ulete faida.
Amina.
Kasage kwenye duka lako ulete duka la pili.
Amina.
Kasage, saga madeni, saga saga wewe.
Saga, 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 saga. Huku kisigina mguu wako wa kulia na wa kushoto. Saga, saga madeni, saga ufukara, saga kila hali ngumu. Ndio, saga, saga, saga wa mama sijawaelewa. Hallelujah.
Kuzaliwa mara ya pili ni alama ya kusagwa.
Yes.
Lazima uprosesiwe, utengenezwe upya.
Amen.
Dhambi inasagwa sagwa, inakuwa vumbi.
Ndio.
Inapigwa na upepo wa mashariki.
Ndio.
Vumbi yote inaondoka, laana.
Amina.
Unapokea nguvu mpya kutoka kwa Bwana.
Amina.
Ninaamuru vipawa vilivyoko ndani yako vigeuke kwa mashine, vianze kutoa product ya kulijenga kanisa la Bwana.
Ndio. Geuka. Ay.
Jenga familia yako, jenga ukoo wako.
Amina. Amina.
Hey, tikisa watu 11, waambie mimi ni mashine na saga sasa.
Ndio. Yes.
Lazima makande yatoke, lazima mawe yawe vipande vipande, lazima kila jambo ambalo limekuwa gumu, sema litasagwa kwa mikono yangu.
Ndio. Lazima. Ndio. Ndio. Sagwa kwa mikono.
Hey, ninaamuru pesa iliyofungwa mahali isagwe sasa, itokee kwenye mikono yako.
Ndio. Sasa hivi.
Ninaamuru mali zilizokwamia mahali kwa mikono yako zitasagwa usiku na mchana.
Ndio. Ndio. Yes.
Oh, mahali pasipo na njia kasage milima yote ya ukoo, saga milima yote ya familia, tengeneza njia ya kwenda kwenye kilele cha mafanikio.
Yote. Yote. Yes. Amina.
Mahali hawaolewi, naona kuna sagwa barabara, kuna sagwa njia.
Amina. Ndio.
Naona skaveta la kike linafungua milango ya ndoa kwenye ukoo ambao hawaolewi.
Yes. Ay.
Saga kila kilichoko njiani.
Saga.
Nenda kwenye ndoa yako, saga kilichoko njiani.
Saga. Saga.
Kawe bilionea, saga kilichoko njiani.
Saga. Saga.
Kawe kiongozi, kawe mbunge, kawe waziri, kawe kiongozi, kawe mtu mkubwa.
Yes. Ndio. Napokea. Napokea. Amina.
Hey, ninaona wanaume wasagaji watasaga kwenye ukoo mpaka watoe familia na ukoo mpya wa Yesu Kristo.
Ndio. Amina. Yes. Ndio.
Pokea mashine mpya katika jina la Yesu Kristo.
Napokea.
Hey, piga kelele, sema mashine ya kusaga.
Mashine ya kusaga.
Hey, geukia jirani mwambie usinichezee.
Usinichezee.
Unaweza kusagwa na ukashangaa.
Ay.
Hakuna la kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu.